Na hiyo ni safu ya kikosi hicho maalum cha upigaji wa mizinga kama ambavyo unajionea hivi sasa.
Inaombwa pia kwa madereva ambao wamepaki magari eneo karibu na hili, inaombwa tafadhali mshushe vioo kidogo. Kwa madereva ambao wamepaki magari maeneo ya karibu na hapa, inaombwa tafadhali mshushe vioo kidogo. Asanteni. Kwa waombolezaji wengine, wakati mizinga inapigwa, tafadhali usizibe masikio kwa mikono. Inaombwa tafadhali usizibe masikio kwa mikono, ikiwezekana achama. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC, ule wakati wa kupiga mizinga 21 utawadia hivi punde tu. Ilikuwa ni tahadhari kwa watu waliokusanyika hapa wenye vyombo vya moto kuzingatia maelekezo ili basi kuepuka yale yanaweza kusababishwa madhara makubwa au madogo kwa kutokuzingatia maelekezo ya hawa maofisa wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Hivi sasa kinachosubiriwa ni taratibu kidogo, na muda wote kwanza hivi sasa mizinga itaanza kupigwa. Naam, mtazamaji, ni safari ya mwisho ya kipenzi cha Tanzania, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, kijijini kwake Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Katika wilaya ya Kaskazini B, na tukumbuke tu kwamba huku ndiko ambako Alhaji Alihassan Mwinyi alikokulia tokea akiwa na umri wa miaka 4 mpaka kuweza kupata elimu yake ya msingi, na baada ya hapo kuelekea Dole, kwani katika wale wanafunzi ambao kipindi hicho huchaguliwa ama hivi sasa tunaita kupasi, na baada ya hapo taaluma nyingine zikachukua nafasi ikiwemo kuelekea Uingereza na kwingineko kwa ajili ya kujiongeza zaidi kielimu. Na nikukumbushe tu kwamba moja miongoni mwa taaluma ambayo alikuwa nayo awali ni taaluma ya ualimu, na alipata nafasi pia kusoma chuo kikuu. Lakini kwanza tusikilize mizinga hiyo.